Marais, viongozi wa serikali na wawakilishi wa mataifa kutoka Afrika na ng'ambo wapatao 20 walijumuika na Wakenya wakati wa hafla ya kuapishwa kwa William Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Aidha, hotuba iliyotolewa na marais wa Afrika Mashariki kutoka Uganda, Tanzania na Burundi iliangazia pakubwa uhusiano baina ya mataifa kwenye bara hili. Chemutai Goin anatupasha mengi.
Taifa la Kenya likikaribisha uongozi mpya wa Rais William Samoei Ruto. Viongozi kutoka mataifa mbalimbali walifika kujumuika na Wakenya katika siku hii kuu.
Excellency Paul Kagame, President of the Republic of Rwanda.
Mmoja baada ya wengine, viongozi kutoka bara Afrika walifika, huku mataifa mengine ya ng'ambo yakiwa yamewatuma wakuu serikalini na wawakilishi wengine waliowasilisha heri zao njema.
Namshukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuongoza Kenya kwa miaka 10 iliyopita. Hongera.
Waliofika wakijumuisha marais na viongozi wa serikali 19, naibu rais wawili, mwenyekiti wa muungano wa bara Afrika, marais wa zamani pamoja na wawakilishi wa serikali mbalimbali kama vile Marekani. Marais wa Afrika Mashariki waliozungumza kwa niaba ya wageni wakimtaka Ruto kuendeleza umoja na uhusiano mwema katika mataifa haya ambayo yamekumbwa na vuta ni kuvute kuhusu biashara baina yao, hasa kwenye mipaka.
In order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business and the better for job creation.
Nitumie fursa hii kuihakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Nikiwa rais wa Burundi na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninatarajia kufanya kazi na wewe ili kuimarisha maendeleo kwa kanda letu.
Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na mwenzake wa Burundi Evariste Ndayishimiye wakimiminia Kenya sifa kuhusu uchaguzi wa amani ulioendeshwa, wakisema ulikuwa kielelezo kwa mataifa ya Afrika Mashariki ya jinsi demokrasia inaendeshwa.
Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Tunawashukuru sana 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 kwa zawadi hiyo muhimu.
Kenya imeshinda na mafanikio yenu ni kiburi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mumeshinda, mumeshinda shetani ya vita. Hongereni sana.
Na wakimpongeza Ruto baada ya kula kiapo, walieleza kuwa ushirikiano wao naye wa hapo awali ulikuwa umemwonyesha kuwa kiongozi shupavu, wakitoa hakikisho kwa Wakenya kuwa wako salama mikononi mwake.
I have not read, of course, the manifesto of Kwanza, Kenya Kwanza, nor have I read the other one of Azimio, but I know His Excellency Ruto. I've met him a number of times in Uganda, and I know he likes ideas and frank talking.
Katika hotuba yake, Ruto aliapa kuhakikisha kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki inaungana kukumbana na changamoto zinazoleta pamoja mataifa yake, kando na kutatua migogoro inayochipuka mara kwa mara inayoletwa na siasa za ubabe baina ya marais wa mataifa husika. Kuwepo kwa marais na viongozi wa serikali kutoka zaidi ya mataifa 20 kutoka bara Afrika na mataifa mengine katika uapisho wa William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni ishara thabiti ya heshima na taadhima ambayo imetunukiwa taifa la Kenya kutoka rubaa za kimataifa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa kimataifa wa Kasarani, kaunti ya Nairobi.